Hali ya hewa ndio inasababisha utapike? Subira, niambie una nini? Una mimba eh? Unataka kuongea ukweli? Niambie una nini Subira? Niambie una nini Subira? Eh? Niambie una nini? Niambie una nini? Niambie una nini? Una nini? Una nini?
Shangazi, usifanye hivyo. Huyu ni mtoto wa kike. Isitoshe, kashakuwa tayari kumpiga kumfinya. Sio solution ya kujua tatizo ni nini. Cha msingi na kuomba, naomba ingie naye ndani.
Nyumba na gari mwenzako sina, na kujisha wa nguo za Kichina, punguza kisirani zaina, usije nikumbusha ya nyuma, nikila napokumbuka ya nyuma, uwage na nitonesha kidonda, nikila napokumbuka ya nyuma, habari ndo hiyo. Wacheza wezapo paka chini wonyeshe utaila, yunogojo paka chini watimlie vumbi, wacheza wezapo paka chini wonyeshe utaila, yunofeni paka chini watimlie vumbi, nonyeshe uchizi, nonyeshe utaila, nonyeshe uchizi, nonyeshe utaila niga, nonyeshe uchizi.
Asema tabia starehe zetu huyu. Wamekuja kufanya nini wa? Oh, mwanangu anataka nini? Anataka nini? Wasikiza anataka nini sasa? Anataka nini? Oh, mudu shapanda wewe. Anasemaje? Basa, sema sasa.
Siongwambe kitu babu, umeelewa eh? Kama unataka mzigo baridi, mali ndo hizi hapo hizo, geto liko wazi au umenipenda mimi mwenyewe? Kama nataka mimi mwenyewe sema, mwenyewe niko vizuri tu nalipa, si unaniona?
Mwambie mi buku tu hapa kama anataka fresh hizo habari zake za Mungu Mungu hatuzitaki hapa.
Angalia mali hizo hapa.
Ngoja nijitambulishe mpate kujua mimi nani. Mimi ni Pastor Kaizilege ambaye nimeagizwa na Mwenyezi Mungu niwapatie habari njema. Hakika mnahitajika mwokoke. Inabidi mjue kwamba Yesu Kristo aliwafia msalabani ili awakomboe.
Oh, mnamuelewa huyu?
Msitamani kumrudisha kwenye msalaba.
Oh, mnamuelewa huyu? Oya, mnazima muziki kwa sababu yake huyu.
Vijana, ninahitaji
Oya, unaona Zadana anachokwambia? Anatuharibia starehe zetu bana, timueni mtu atoke hapo.
Hapa hamna kanisa, hamna msikiti, wote wapagani. Baba amsha utachezea. Mali ndo hizi hapo hizo, geto liko wazi au umenipenda mimi mwenyewe?
Wasikiliza, washa mziki wewe, washa.
Habari ndo hiyo, wewe dogo wewe. Unasema unataka
Mimi hapa sijafuata ugomvi. Ninachokihitaji ni kitu kimoja. Mtoe mdogo wangu Subira niondoke naye.
Tafadhali. Tena tafadhali. Ulishanikataa kwenu na mimi tayari nishakupiga marufuku kukanyaga hapa nyumbani. Unataka nini?
Mdogo wangu amepotea nyumbani tena akiwa ni mgonjwa. Leo ni siku ya pili aonekane nyumbani. Na wewe ndiye mtu ambaye ulikuwa bwana wake. Unataka mimi nikamtafutie wapi?
Oya baba. Kama mdogo wako amepotea katika mazingira ya kutatanisha, usije yani tafadhali usije ukaja ukanipa kesi. Sitaki kesi hizo Loni. Ulishanikataa kwako na mimi kwangu nishakukataa. Oya Loni. Loni. Oya.
Au sio? Mdogo wangu si hayupo, si ndio?
Baridi mwanangu, sikia basi. Pita ndani. Fresh mwanangu, pita ndani basi. Unajiamini au?
Baridi. Nitakuja tena hapa na askari, sio mimi tena.
Wewe vipi babu, wewe unanitetea askari mwanangu? Tuachana.
Yaani jamani. Baba lile nimelipurusa. Kwanza nimemwekea tumbaku.
Niambie.
Nimemwekea tumbaku mkake na kwambia linapiga simu tu. Kururu, mkakata simu, mimi nipo kazini saa hizi hapa kunguta na kwambia ile suruali. Kunguta kunguta.
Ni hela yote.
Chukua vya kibati.
Wewe yako 9. Si mimi shogangu kanisimulia kwamba mwanaume wake sijui anajiweza nini na nini. Si mimi ndo kutoka naye. Shoga yangu kilichonivuta hamna lolote.
He. Kwa unataka kuniambia hajakupa hata
5,000 tu kanipa.
5,000 ujanja wote.
Ndio.
Alafu kila siku tunakupaga ujanja, lakini wewe vipi afu unaenda kwa bei rahisi vipi?
Kila ninapojaribu nashindwa mwenzenu.
Acha kujishusha bwana. Karibu mgeni, mako umekuja kwa kunyatanyata hata tuelewe una shida gani.
Kwa hiyo nyinyi mkiletewa taarifa zenye msingi mnazipuuza, lakini kujadili mambo ya kipumbavu kama hayo ndio mnayojua, si ndio? Alafu Kinoge, taarifa ya Subira kuumwa uliletewa, lakini cha ajabu hakuna maamuzi uliyachukua. Isitoshe, mdogo wangu Festo amewafikishia taarifa kuwa Subira amepotea na mpaka sasa hivi hatujampata na akiwa anaumwa, lakini haujachukua maamuzi yoyote yale Kinoge. Hivi wewe ndo mkubwa wa hii familia, wewe ndo tunakutegemea, lakini umekuwa wewe ndo unaongoza ujinga kwenye nyumba hii. Mnauza pombe, mnauza masigara hapa, mnauza kila kitu kibaya hapa. Eh? Yaani wakati mwingine nakumbuka paka wazazi wetu, ni bora hata wangekuwepo hai. Sasa ni msaada gani unatupatia sisi? Au ni vitu gani unavyotufundisha sisi? Ina maana sisi kwako sasa hivi hatuna thamani au hizi nyumba zishagawanyika tayari?
Na wewe kaka umezidi, una kilanga. Ungepisha hodi ya mambo ya mabwana ungeyasikia. Umeyataka, ila sio mbaya, mwenye dada akosi shemeji.
Mm.
Hivi kaka, kila ukija hapa malalamiko kibao, mara unakumbuka ndugu, mara unakumbuka wazazi. Wazazi washakufa, unawakumbuka wa nini? Alafu mimi hapa sio ndugu yako, ndugu yako huyu na huyu hapa. Mimi nafaa tu kuwa mtu wako. Na mimi najua wewe huna mke. Twende basi nani tukamalizane. Chumba cheupe kiko wazi.
Umesemaje? Hem, njoo hapa.
Nije, naijua hiyo. Wewe fanya mazingira tu hapo.
Loni, tuheshimiane. Loni, narudia tena tuheshimiane. Loni, kaa utambue mimi ni dada kwako. Umenielewa eh? Nimekupita miaka mingi sana tu. Kwanza wewe subiri nikuinukie. Manake naona uniheshimu wewe. Yaani Loni, kwanza mimi naona ninapokukalia chini hapa kana kuwekea uvivu. Umenielewa eh? Bora uheshimu kazi yangu Loni. Nimekulea wewe. Unadharau kazi yangu? Unadharau mimi kazi yangu? Iwe najiuza, iwe nauza pombe, iwe nauza bange, niache mimi na maisha yangu. Wewe ambao unakuja kuniomba. Wewe ambao unatoka zako kwa ngola zako unakuja kuniomba pesa zangu mimi? Eti Subira, Subira. Subira ni nani? Subira nyinyi wenye mmempeleka mjini hamkuniambia. Leo yeye anaumwa eti hayupo mnaniambia. Ili iweje? Kwa mfano yani. Loni, alafu kwa je unakumbuka hata walokufa? Kwani mimi ndo sina uchungu na wazazi wangu? Wewe ndio mwenye uchungu na wazazi wako, si ndio Loni? Jiheshimu sana Loni.
Wewe umeamua hizi nyumba zigawanyike, si ndio eh? La huku la huku la kule la kule. Basi kuanzia leo hizi nyumba zitagawanyika kweli.
Neja tena huku kuja na nizamu zako.
Muone kwanza. Ebo. Kisha niharibia siku.
Ana lolote yule, ana mke.
Achana naye bana, usituharibie.
Yule ana mke, ana mawazo.
Oa. Wabachu yuko wapi mwanangu?
Sema wale meyeyusha hawajatoka toka asubuhi.
Oh, sikiliza sasa mwanangu, steli huyu hapo hivi. Tunaishi naye huyu, hakuna kupoteza time twenzetu. Mambo vipi sister?
Salama.
Sasa sikiliza, sheria ni moja. Chako changu, toa simu.
Oa, usijifanye mgumu kutoa.
Vua mkoba kabla tuya kufilimba hapo.
Oa, usijifanye mgumu kutoa. Tia bisu. Toa mkoba.
Unajua kwamba chako changu wewe, chako changu toa wewe. Vipi wewe? Tembea, chakula kiatu.
Bea, piga.
Sheria ni moja hapa. Saula.
Niacheni huru.
Nyama wangu huyu, unajua? Nyama yetu huyu, unajua?
Pamoja.
Hapa unyama, unajua?
Haipingwe.
Wewe mua. Oya, kumbe wewe boya ndugu yangu eh. Yaani mimi nanunua vitu vyako na kurudishia kwa hawa jamaa. Kumbe unawapa kirahisi hivyo.
Hivi Loni, hivi unajielewa unachokiongea kweli? Wale walikuwa ni wengi, walikuwa na masilaha, wengine zuru.
Babu sikia, kaza. Hata kama una maslaha unawapaje kiwepesi hivyo? Wewe mua wa namna gani wewe? Kununua vitu unavyoibiwa tena kukurudishia haiwezekani. Muone kwanza hii. Wajilegeza legeza tu na hapa hapa tu.
Kuna watu wengine kama wajiongei. Sasa mimi nimeibiwa, nimetaka kuibiwa mimi. Mimi si nimeibiwa kwa sababu nimetaitiwa. Watu wengine kama wana akili timamu. Kwani mimi nimeibiwa, nimetaka kuibiwa? No.